Maisha yake yako hatarini, na Watanzania wakati wowote mtaomboleza state funeral, huenda ikawa ya Mama Samia ama ya mtu mkubwa katika serikali karibu na Mama Samia, lakini sana sana kuna uwezekano sana wa kuomboleza kifo cha Mama Samia kwa sababu kiti alichokalia ni moto na maisha yake yako hatarini, na hakuna mtu yoyote kwa saizi ambaye sasa ana amani na Mama Samia. Ni baadhi tu ya Waislamu wachache ambao wanasema tuko pamoja na wewe Mama Samia, na ila kwamba sasa wanasema tu kwa sababu ya dhana ya kidini kwamba tuko pamoja, lakini katika idadi kubwa ya Watanzania hawamtaki Mama Suluhu, na ndipo nasema kwamba Mama Suluhu hana uhuru, hana uhuru katika nchi ya Tanzania na maisha yake yako hatarini wakati wowote.
Hiyo wakati babangu alikuwa escort wa Nyerere, na niko na picha yake, zingine zilipotea, zingine niko nazo, ni mingi. Na hiyo wakati babangu aliwacha kazi, baba aliwacha kazi na alafu akakuwa vile aliwacha kazi akakuwa hii mahitaji mubovu, sijui
Wakati wowote hata mtoto mdogo akimuona akiwa na bunduki atampiga risasi. Kwa hiyo maisha yake yapo hatarini.
Na labda kuna baadhi ya Wanatanzania wanasema, wanauliza kwa nini nyinyi manabii mnaona tu kule Tanzania, lakini wakiangazia Kenya pia kuna shida.
mubovu, akikuwa haoni, lakini hiyo story nilikuwa nayo. Hiyo vitu alikuwa anatuelezea. Hata mwenyewe angekuwa mzima angekuwa anaweza fikia huyo mtoto yake.
Kwa nini hamuoni huko? Kwa nini? Na wanasema pia kwa nini mnaingilia nchi yao?
Yeye mwenyewe alikuwa anatuambia mtoto yake wa kwanza.
Kwa sababu mwafaa kuongelelea mambo mazuri, si mabaya.
Nabii haishi katika unabii mmoja miaka yote. Mambo ya Kenya tulitabiri, tumetabiri miaka mingi, na sasa yanayotokea nchi ya Tanzania, mbona tunyamaze? Maana hatujafungwa midomo yetu, macho yetu bado pia hayajafungwa, yako wazi, tunaona kinachoendelea katika ulimwengu mzima, na hata kama si Tanzania, nchi nyingine yoyote mabaya yakitokea tutaongelea. Uganda mabaya yakitokezea tutaongelea. Nigeria mabaya yakitokezea, hata Marekani tutaongelea. Maana yake kwamba Mungu katuita kama macho ya Mungu, na Biblia inasema kwamba hakuna lolote litakalofanyika bila kujulisha manabii. Hivyo sisi tunatabiri yale ambayo yanaenda kutokea katika nchi ya Tanzania, maana sasa ni jambo ambalo linaendelea na lipo wazi kwamba ni jambo linaendelea katika nchi ya Kenya. Tuliona kwamba yalikuwepo na tukayatabiri na yakatimia, na sasa tunayoyatabiri ni ya Tanzania. Sasa hatutabiri ya Kenya, tunatabiri ya Tanzania. Ya Kenya tuliyatabiri na yakatimia. Sasa ni wakati nidhamu ya kutabiri mambo ya Tanzania, na najua kwamba yatatokea, na maanake hatujawahi tabiri uongo hata siku moja. Tumekuwa tukitabiri mengi ya ulimwengu mzima na yanatokea. Tukatabiri habari ya Trump kwamba itafika mahali kwamba aanze kukataliwa na watu, na ilitokea kweli kwamba Trump sasa kwa saizi hakuna upinzani mkubwa sana, na mambo mengi mengi sana yanayoendelea katika dunia hii. Tutafanya vile Mungu anavyotuamrisha kufanya. Mwanadamu hata tupatie kitu kinaitwa limitation. We are not limited to prophesy. Nabii anatabiri wakati wowote ambapo unabii umekuja.
Kuna wale labda wanasema, labda swali la mwisho, kwa nini hamuambii kwamba kama ni unabii, kwa nini hamuambii siku gani hayo ambayo mnasema labda yatatokea?
Mimi nasema kwamba mwaka ambao nani anatawala na nani, Mama Suluhu. Mama Suluhu ana uhuru wa kutawala tu mwaka huu, mwaka huu peke yake. Mwaka ujao Mama Suluhu kama kwamba hataweza kujiuzuru, ataondolewa kwenye kiti mwaka ujao. So mimi natabiri hapa, nasema kwamba Mama Suluhu asipojiuzuru kufikia mwaka ujao ukienda kuisha, Mama Suluhu hatakuwa rais wa Tanzania, tayari hatakuwa kwenye kiti. Mzima pote walipo, karibu sana katika mada hii ya leo. Kuna suala hili la Samia, Rais Samia. Tumeona kwamba kumekuwa na uongozi tata kule Tanzania kupitia kwa Samia, na pia imeibua masuala ya maandamano Tanzania nzima, watu wameandamana na mauaji yametokea mahali pale. So Mama Suluhu labda wengi watamlaumu waseme mama ameingia pale, mama dikteta, mama ambaye hawatakiwa Tanzania mazuri. Lakini kuna kitu kimoja tu nitawaambia Watanzania.
Yawezekana kwamba kwa asilimia kubwa tunaona kwamba mama ni mbaya, lakini mimi labda siku ya leo nitakuwa na maoni tofauti kidogo. Tunaona kwamba mama, mshauri mkuu wa Mama Suluhu ni Jakaya Mrisho Kikwete. Na Jakaya Mrisho Kikwete tuliangalia hata alipokuwa kwenye utawala, tuliona hakuna maendeleo yote alileta katika nchi ya Tanzania. Akawa mtu wa kuipora nchi ya Tanzania, amekuwa na biashara zake binafsi mahali pale, na akawa kwamba ni mtu ambaye amejichakulia mali ya mamilioni ya pesa. So na kuwa mshauri wake mahali pale, kuna jambo ambalo Jakaya Kikwete ambalo sana sana anajaribu kulificha, maana wakati ambapo anamshauri yule mama pale, anajifanya karibu na kuwa na mama, na hali kwamba hautakii mama mazuri, kwamba yuko tu mahali pale kwa sababu ya kwamba kwa sababu ya mali zake alizo nazo na kwa sababu ya biashara zake, hivyo kwamba labda anamshauri tu huyu Mama Samia Suluhu aonekane kwamba ni mbaya, aonekane kwamba uongozi wake uko na dosari, jinsi walivyomfanya Magufuli. Kwa sababu najua kwamba Jakaya Kikwete ni mhusika mkubwa sana katika kuanguka kwa mtu anayeitwa Magufuli. Hata yeye pia alikuwa mshauri mkuu, na nafikiri kwamba alimshauri Magufuli, hakumshauri vizuri, kwa sababu naye uzuri wa Magufuli kwamba naye hakuwa na tilia maanani mashauri ya Kikwete kwa undani, na unakuta kwamba sasa Magufuli alipokuwa sasa yeye hachukui ushauri wote kutoka kwa Kikwete, walimpangia mambo yale yaliyotukia katika maisha ya Magufuli. Najua kabisa kifo cha Magufuli hakikuwa halali, kilitokana na bayana ya baadhi ya wanasiasa ambao walikuwa kinyume na uongozi wake, ambao bado wanajitakianga makuu katika nchi ya Tanzania, na unakuta kwamba sasa wanaweka Tanzania katika hali tata, kwa sababu unakuta kwamba Watanzania wanaishi kama watu ambao hawajapata uhuru. Kwa miaka yote tumeona tangia wakati wa Nyerere, Tanzania wanaishi kama watu ambao hawajapata uhuru. Tanzania anapoona polisi ni kama sasa yeye ameona mnyama. Tanzania anapoona serikali imekanyaga kwake anakuwa na tatizo. Si kama nchi Kenya. Nchi ya Kenya sasa ni kama tunaishi kama mandugu kuliko Tanzania. Kitambo tulikuwa tunasema kwamba jinsi ya Tanzania watu wana undugu, wana nini, ati ukiona polisi kwanza unaona unamuona kama ndugu yako, lakini sio hivyo. Tanzania imegeuka sasa, mtu anapomwona polisi anamuona adui. Si kama Kenya. Kenya unapomwona polisi wewe hata huwezi ogopa, hata kama ana bunduki, hata kama ana bomu huwezi muogopa. Kwa sababu jambo la kwanza, Kenya kuna kitu kinaitwa democracy. Na Kenya yote anaweza ongelea mahali popote, hata ndani ya polisi, na asiwekwe huru, kwa sababu kuna democracy, kuna uhuru wa kujiongelea katika nchi ya Kenya. Lakini Tanzania, mtu anayeitwa askari ni kama Mungu Tanzania. Ninapoangalia nchi ya Tanzania, mtu akimwona polisi ni kama amemwona Mungu. Polisi anaweza ingia kwako afanye lolote, polisi anaweza kunyang'anya shamba, polisi anaweza kunyang'anya mke, polisi pia anaweza kufanyia jambo lolote pasipo kujitetea, na hakuna mahali utakapompeleka. Mara tulikuwa tunasema kwamba Kenya kuna ufisadi wa hali ya juu, lakini tunapoangalia katika Afrika sasa, ukoloni umeingia katika nchi ya Tanzania. Polisi wa Tanzania ni wafisadi zaidi. Tulidhania kwa Kenya ni wafisadi, lakini polisi wa Tanzania ni wafisadi zaidi. Polisi anaweza kuja kwako akunyang'anya mpaka shamba. Polisi anaweza kunyang'anya hata gari na hakuna mahali utakapomshtaki. Na anaweza kuchukua hata akupeleke nini, akupeleke hata kwenye seli na akose kufungulia mashtaka na hakuna lolote utakalofanya. So Tanzania wameishi katika hali ya ukoloni miaka mingi, na tunasema wakati huu ndio wakati wa Tanzania kufunguka macho yao. Kizazi hiki kinachoitwa Gen Z, tunashukuru Mungu kwamba kilifunguliwa macho na Gen Z wa Kenya. Maana napoangalia katika nchi ya Kenya, nchi ya Kenya tunasema kwamba ni kama sasa ndio capital city ya Afrika, kwa sababu unapoangalia nchi ya Kenya, watu vijana Wameerevuka zaidi, vijana macho yao yanaona mbali sana. Vijana hawako tayari kufungwa, kudanganywa na wala kupotoshwa. Vijana sasa wanaangalia, wanajua kilicho kizuri wanakubaliana nacho, kilicho kibaya wanakataana nacho. So nashukuru kwamba vijana pia wa Tanzania wa Gen Z wameiga mtindo wa Kenya na wakasema enough is enough, is enough, hatutadhulumiwa tena. So na ndipo unaona kwamba Mama Suluhu hata mahali alipo, Mama Suluhu unajua kwamba hana amani mahali alipo, ni kama amekalia kiti ambacho kina moto mwingi. Maana alipoingia mahali pale, wale washauri wake wakina Mrisho Kikwete na wengine walimshauri vibaya, walimwambia mama, wewe ukije ukikalia hiki kiti tutakushauri na utaongoza nchi vizuri. Lakini tunaona kwamba katika mashauri yao wamempotosha huyu mama. Unakuta kwamba maongozi ya mama anaoongoza saizi anaongoza kinyume na demokrasia, ni kwa sababu ni kutokana na ushauri mbaya wa Mrisho Kikwete na washauri wake. Labda kuna maswali mengi.
Saizi tunasikia kwamba kuna baadhi ya watu ambao bado wanapanga maandamano mapya, ingawaje serikali ama idara kuu ya polisi ishawaonya wale ambao wanapanga maandamano. Wafikiri kwamba Watanzania bado wana uhuru, maanake maandamano ipo katika katiba yao ya Tanzania.
Kwa kweli Tanzania ni nchi ambayo wamenyimwa uhuru wa kutetea haki yao. Tunaangalia kwa sasa Tanzania imenyimwa uhuru wa kutetea haki yao kabisa, kwa sababu kinachoendelea sasa ni ukoloni ama udikteta. Udictatorship tunasemaje kwenye Kiswahili? Na Mswahili kamili udictatorship. Sasa ni ukoloni, ukoloni ambao upo katika nchi ya Tanzania, umefanya Tanzania haina uhuru hata kidogo, haina uhuru wa kutetea haki yao. So tunachoona sasa ni kugandamiza nchi ya Tanzania. Maandamano yapo yanapangwa na yatatukia maandamano makubwa sana katika nchi ya Tanzania, na yale maandamano yatatikisa nchi ya Tanzania kwa vikubwa sana. Ndio wakuu wa jeshi la polisi watazuia, watajaribu sana kuwaonya watu, lakini maandamano yanayopangwa ni maandamano ya nguvu sana, na huenda yale maandamano yakamtoa Mama Suluhu kwenye kiti cha urais. Na vile nilivyoeleza mbele kwamba Mama Suluhu maisha yake yapo hatarini. Mama Suluhu maisha yake hayako salama.